Mchawi mwingine akajitokeza kwa YouTube na Facebook, wana nyoka ya python, akasema mimi ndio namroga Ezekiel.
Zinaitwa nguvu za giza kupigana na nguvu za hey! Huyo pastor, my friend, Pastor Ezekiel, sahi mimi hata naogopa kumwongelelea, yaani ni mofa, yaani ni moto wa kuotea mbali. Eish, huyu muganga alibishana, alikuwa anakuja anaanika Pastor Oloinde. Huyu muganga alikuwa anaanika Pastor Ezekiel, anamuongelelea vibaya.
Kwa hiyo nafahamu fika kabisa kwamba Ezekiel ni muhuni anayetumia ushirikina, alafu akaubadilisha akasema kwamba ni Mungu. Unaona kwamba haya mafuta ama kitambaa ni cha kitakatifu. Hapana. Hicho hiyo hayo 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 hivyo vitu vinaweza kuwa vimelelewa na joka ndio mkapewa. Si jambo la ajabu kwangu mimi, mimi mwanataaluma hii. Si jambo la ajabu. Kwa hiyo mimi nilimwambia kwamba nitampiga kwa sababu na kweli nikampiga na bado nampiga kwa sababu kama babake wa kiroho ni mwanafunzi wangu, yeye sasa nani kwangu? Yeye mjukuu.
Yaani wameishi hivi like panya na panya na panya na paka. We kumbe Pastor Ezekiel ni moto wa kuotea mbali. Mpaka mimi nimeanza kumuogopa guys. We mimi sitaongelelea tena Pastor Ezekiel.
So speaking about Mganga Olonde, Mganga Olonde is no more. Amefariki dunia yesterday. Unanipata yule ambaye alikuwa na accuse sana Pastor Ezekiel Odero. Unanipata amefia kule Mnarani Kilifi kule.
Alitafsiri kifo cha Muganga Olonde na Muganga Olonde akakuja akakufa. Kumbe ile kifo yenye Pastor Ezekiel alikuwa anasema atakufa ni huyu Pastor Olonde alikuwa akufe. We fear Kenyans. Pastor Ezekiel, I salute you. From today, I will never ever talk bad things about you. Even if you are a fake pastor, I will never. Oh my gosh. Hey. We, mimi ni, hey, guys. Amekufa cha ukweli. Unajua the reason as to why I didn't want to talk about Muganga Olonde because I thought at first it was a clout chase. Kumbe ni kitu ya ukweli. Kumbe ni ukweli guys. Kumbe ni ukweli huyu pastor, huyu Muganga Olonde, Muganga Olonde, hey. Huyu muganga hakuwa anaogopa Pastor Ezekiel, alikuwa anamtoanisha kumtoanisha. Pastor Ezekiel alikuwa anashinda akilia huku kwa mitandao guys. Alikuwa anashinda akilia huku. We enyewe ogopa, ogopa watumishi wa Mungu. Hata Biblia inasema usimunyunyishie kidole, ni kumunyunyishia ama ni kumnyonyeshia ama ni kufanyia nini kidole mtu mwenye ambaye amechaguliwa na Mungu. So up to this far now I think Pastor Ezekiel, he is the anointed one. He is the chosen one. Lakini chosen one wapi? Unajua nilikasirika juu hawa mapasta siku moja watakuja kuexposiwa. Yani saa hii tuongee tu ukweli. Why is it that mapasta wengine wanauza mafuta, wanauza vitambaa? Why is it that wanasema they are the mightiest? Why is it that wanasema hizo vitu yet hawawezi ponya? Why is it that tunawaona wakifanya miracles? Unajua hii kesi ya Otuoma inaniumanga sana. Ezekiel
Nilipofika kuna sanamu ya nyoka hapa kubwa, python, na sanamu ya nyoka hapa kubwa. Nikaambiwa wanatawala kwa nguvu za nyoka.
But anyway guys, nilikuwa nasema aje mapa, kuna enyewe hii Kenya hata maandiko kwa Bible imeandikwa kuna manabii wa uongo na manabii wa ukweli. Kwa hivyo it's upon us to choose. Na mimi sitaongelelea Pastor Ezekiel vibaya, na mimi si eti namuogopa. In fact mimi siogopangi ati juu ni prophet of whatever. Kwa sababu utapata, niambie kama Pastor Mackenzie alikuwa na wafuasi wangapi? A lot. Na aliwadanganya aje?
Ati wataona Mungu wasipokula. Na aliwazika wangapi? 489 Kenyans ladies were buried. Yaani unaangalia mtu hivi anakufa na unajiita prophet. So hapo si tunakubaliana kuna manabii wa uongo na manabii wa ukweli. And again guys, ukifuatilia utapata wale watumishi wenye mnaita watumishi wa Mungu, wengi wao ni wale wanafanya nini? Sitaki kuisema ile ya nini, sitaki kusema hapa YouTube. Unapata hata mtu apendi bibi yake, anapenda mwanaume mwingine na anajiita ati prophet. Wengi wao ni wale wanaenda kwa waganga, wanaenda kupatania huko kwa waganga, wanapewa pete, hati unaombea watu, ukifanya hivi mkono watu wanaanguka. Eh? Juzi sijui kama mliona ule mama mwenye alikuwa anajifanya anaombewa, na kwa bahati mbaya nguo sijui ni kwa Kanyari ama ni wapi, kwa bahati mbaya akajinini, akajifunua nguo, akaifunika haraka haraka, na huyo ni mtu mwenye ashikanishi chenye kinaendelea. Aki mimi saa zingine it's good to pray for yourself by the way. Why is it that mimi najiulizanga, why is it that nyinyi mna trust utatrust aje mtu kuliko vile wewe unaweza kuwa umejitrust? Imagine you can't trust yourself. Useme, ah, leo najiombea, leo najisomea Biblia, leo najitafsiria 1 2 3. He? Lazima uende ukaitishwe pesa mahali uombewe. Lazima uambiwe upeleke kuku mahali ukaombewe. Jifunzeni kujiombea. Hata Biblia inasema hakuna maombi yenye haisikikangi, lakini wacheni kuweka imani yenu kwa mtu. Pastor Ezekiel anatoka hapa anaenda kuombea watu Zambia. Amemaliza kuombea watu Kenya. Kama ni pastor si aende pale Kenyatta Hospital aombee watu wenye wamelazwa huko wote wapone. Kama yeye ni pastor anajiamini, si aombee watu wenye wako na kansa wapone. Ai, sasa mnashinda mkinitusi ati I should not point at someone sijui whatever. Who said he is the chosen one? We? Anyway, Pastor Muganga Olonde, rest in peace. Mwendo umeumaliza, umepigana na Ezekiel mpaka amekuangusha. Shauri yako, wacha sisi tuachwe tukipambana tu huku. Yeah, so Pastor Ezekiel actually alipata hizo breaking news akiwa pale maeneo ya Zambia akiombea wa Kenya wa Zambia. Alifanya miujiza huko akasema, oh, nilienda nikapatana na nyoka kwa gate, sijui wakaniambia hiyo nyoka ndio sijui wanaabudu, sijui nini. Ai, Pastor Ezekiel na hizi manyoka zake. Anyway guys, what do you think about it? Acha nimalizie hapo, msinitusi. Acha nimalizie hapo, msinitusi.